Neno hope, H-O-P-E, linaundwa na herufi nne, na tumesikia katika maeneo mbalimbali kuanzia wazazi wetu tukiwa wadogo wanatushauri tusikate tamaa, we should not lose hope. Lakini hata kwenye nyumba za ibada tunafundishwa kwamba we should not lose hope. Katika herufi nne za neno hope, nilipata kufahamu kwamba herufi H inaweza kumaanisha happiness. Ndio maana mtu akipoteza matumaini, hope, ana lose hope, happiness. Lakini herufi ya pili O ni organization skills. Kila anaye lose hope ana lose organization skills, anakuwa disorganized. Lakini herufi ya tatu kwenye neno hope ni P, performance. Nenda angalia huku na huku, kila anaye lose hope anakuwa under performance, ana lose performance, ana lose P. Na kila anaye lose hope, kwenye herufi ya nne ya neno hope ni E, anakuwa ana lose spirit ya encouragement. Anakuwa sio mtu anaye encourage watu, anakuwa discourager, anakuwa very discouraged yeye mwenyewe. Kwa hiyo neno hope ni zaidi ya neno tumaini, kwa sababu linabeba component nne: happiness, organization, performance na encouragement. Ndio maana nimeandika zaidi katika kitabu changu cha Why You Should Not Lose Hope. Na ndani ya kitabu hiki nimeandika pia ni jinsi gani unaweza kuongeza happiness yako, how to improve your happiness. Ni jinsi gani unaweza kuongeza organization skills. Ni jinsi gani unavyoweza kuongeza performance. Na nimeandika ni jinsi gani unaweza kuongeza encouragement skills kwa others. Na ukijifunza hayo mambo manne, automatically umejifunza jinsi gani ya kuimprove your hope, kuwa hopeful, sio hopeless. Basi unaweza kusoma zaidi kajitabu haka. Naweza kukutumia kajitabu haka, kana kurasa 70. Naweza kukutumia sasa hivi kwa WhatsApp yako, kwa email yako, au naweza kukutumia kitabu kama kilivyo, na utahitaji siku mbili tu unakasoma ka kitabu haka ka Why You Should Not Lose Hope, na utaona vile nguvu utakayopata katika projects zako unazofanya na hapo ofisini kwako ulipo kila siku. Asante.